Tumeongea sana kuhusu ilani ya chama kwa muda wote ambao tumepiga kampeni tangu tarehe 26 mwezi wa 8 mpaka tulivyofunga kampeni tarehe 27 mwezi huu, na tumechambua mambo yaliyopo kwenye ilani kwa kuangalia vipaumbele vikubwa vya Rombo na changamoto ambazo Rombo inapambana navyo. Kwa hiyo moja kubwa ambalo tumelichukua ni swala la maji. Serikali inawekeza kwenye kuongeza uzalishaji na usambazaji wa maji Rombo. Kuna fedha zimetengwa, nyingine zimeanza kutoka, lakini changamoto ya maji bado ni kubwa sana Rombo. Mahitaji ya Rombo ya maji kwa siku ni takriban lita za ujazo 44,000 mpaka 45,000 kwa siku, lakini tunazalisha na kusambaza maji takriban lita za ujazo 18,000 mpaka 27,000 kwa siku kutegemea na msimu. Kwa hiyo msimu ambao sio mvua, kiangazi, tunaenda kwenye lita 18,000. Wakati wa masika na maji yakiwa mengi tunaenda kwenye lita 27,000. Kwa hiyo hatujawahi kukidhi mahitaji ya maji Rombo, na maji kwa kweli ni changamoto kubwa Rombo. Ni kipaumbele cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa hiyo tumelibeba hilo kama swala kubwa la kupambania katika miaka mitano ijayo, na kwa sababu ilani ya chama chenyewe kinasema kwamba kutafanyika jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba usambazaji wa maji unafika katika vijiji vyote Tanzania. Kwa hiyo Rombo tunalichukulia hilo kama ni swala ambalo lazima tulipiganie kwa bidii kubwa sana. Tunaona swala miundombinu, kwa mfano barabara. Kwenye ilani yetu tunazungumzia barabara tunaita Lower Road, kilomita 53 kutoka kitovu cha biashara Rombo kiko Holili na Tarakea. Barabara hii inapita mpakani, na kama kweli ikiwekwa lami inaweza kuharakisha sana maendeleo ya Rombo, kwanza kwa ustawi wa watu wanaoishi katika maeneo ya chini ya Rombo, lakini pili kunyanyua fursa za biashara. Hilo tunalizungumzia sana kwenye kampeni zetu. Sasa kuna mambo mengine matatu. Moja, changamoto nyingine zote ambazo tunazifahamu Rombo tumezipitia. Tulitengeneza timu ya wataalamu waliojitolea kutoka vyuo vikuu, kutoka idara za serikali, watu binafsi. Tumepitia kila kijiji, kila kata na kuibua changamoto zote ambazo tunazo kwenye elimu, kwenye afya, miundombinu, nishati na kadhalika. Na tumeziainisha zote, tunaandika kitu tunachokiita programu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Rombo. Hii programu inabeba changamoto zote. Mwisho kabisa tumeweka matrix na tunazungumzia swala miundombinu, barabara za mitaani, vivuko sehemu zenye mito au mtiririko wa maji na kadhalika, changamoto za masoko ambayo tunayo, vyote tumevitengeneza kwenye programu hiyo. Kwa hiyo tumekubaliana na wagombea wote wa udiwani kwamba katika miaka mitano ijayo hii programu ya utekelezaji itakuwa dira yetu kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kupunguza hizi changamoto, na hii itatuwezesha mambo mengi. Moja, kuwa focused, kujua kwamba ni nini tufanye. Pili, kuhakikisha kwamba kwa mfano juhudi za mbunge zijue kwamba kila kata tunafanya nini, isije kawa kwamba unashughulikia kata moja unasahau kata nyingine. Tunaposema siasa ni maendeleo, tunamaanisha kwamba siasa ni shughuli ya kupunguza changamoto na kuongeza fursa kwa wananchi. Kwa hiyo programu hiyo tumeitumia kubeba changamoto nyingine zote. Pengine hatutaweza kuzimaliza zote ndani ya miaka mitano, lakini tutakuwa tunajitahidi kuzipunguza na tutahakikisha kwamba juhudi zetu zimetawanyika Rombo nzima. Sio juhudi ambazo zinaweza kufanyika sehemu moja, mradi mkubwa sana, alafu tunasema kwamba tumefanya juhudi kubwa. Lazima tuhakikishe kwamba kila kata kuna kitu tunakifanya. Sasa kuna mambo mengine mawili ambayo tunazungumzia ambayo kidogo tunataka kuyapa msukumo wa aina yake. Moja, ushirika. Unajua hapa Rombo kwa mfano tunalima maparachichi ya kisasa, lakini soko kubwa hapa linakwenda Kenya. Kwa wanakuja wenzetu wanayanunua, wanapeleka Kenya, mara nyingine wanauza Ulaya. Lakini sisi kwa sababu tunafanya masoko rejareja kwa mtu mmoja mmoja, tunakuwa hatujaunganisha nguvu inavyotakiwa ili kuhakikisha kwamba tunakamata masoko hayo ya nje na kuyatumia sisi wenyewe. Ukulima wa ndizi unaendelea vizuri sana Rombo, lakini ukiangalia bei ya mkungu wa ndizi kwa kweli inatia huruma. Unakuta shilingi 4,000, 5,000, 6,000, 7,000 mkungu wa ndizi. Mama anabeba mkungu wa ndizi anaenda sokoni kuuza kutwa nzima, anauza kwa bei ndogo na bei inakuwa kama inashuka chini, lakini ukienda kwa walaji wa ndizi mijini huko bei ya kichani cha ndizi inaenda juu. Lakini hii ni kwa sababu hatujaunganisha nguvu sisi kwa ajili ya kukamata masoko na hata kupata zile huduma za uzalishaji, kuhakikisha kwamba tunaongeza tija katika uzalishaji. Tuna changamoto kama hiyo vile vile kwenye ufugaji mwingine. Kwa mfano kuku tu wa mayai. Tuna mahoteli ya kitalii chungu mzima hapa yana mahitaji makubwa ya mayai, lakini mtu mmoja mmoja hawezi kwenda kupeleka mayai Kwenye masoko haya. Kwa hiyo dhana ya ushirika tunataka kuipanua wigo wake kwamba kuwe na ushirika pengine wanaotaka kulima maparachichi, wale wanaotaka kulima na kuendeleza ndizi, wanaotaka kufuga kuku na kadhalika. Swala la ushirika litakuwa kati ya mambo makubwa sana ambayo tutafanya kazi kwa miaka 5 ijayo. Na huu ni mkakati wa kuongeza tija na kuongeza kipato kwa kila kaya ya Rombo. Najua ni kazi ngumu sana, lakini pengine hili ndio kubwa zaidi katika msukumo wangu wa kuja kugombea ubunge Rombo. Tuone kama tunaweza tukatumia mkakati huu ambao tuliotumia mwaka 1925 bila sheria, 1933 kwa sheria kuanzisha KNCU iliwezesha watu wa huko Kilimanjaro kuanza kupata kipato kikubwa sana kutokana na kilimo cha kahawa. Na changamoto ya ushirika ipo kwenye sheria, usimamizi, utawala. Haya yote tutayashughulikia ndani ya vikao vya bunge, tutayasemea hadharani. Wakati huo tunaunganisha nguvu za wananchi kwa hiari yao, kwa wale ambao wanataka kwenda kwenye ushirika. Nitasema moja tu kwenye changamoto ya ushirika. Kwa maana nadhani mrajisi wa ushirika naye tutatarajia kazi yake itakuwa sio kutoa amri tu, kuingilia, pengine kukataza watu wanataka kuanzisha sijui G32 na kusema huwezi kuanzisha. Ushirika ni hiari. Kazi kubwa ya mrajisi ni kuhakikisha kwamba watu wote wana ushirika, shughuli zao zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria na hakuna ubadhirifu wala udanganyifu. Lakini sio kuingilia hiari ile na kuwapa maelekezo kama idara za serikali. Kwa hilo la ushirika ni kubwa sana, na ndoto yangu kubwa ni kwamba lituongoze tuone tunaweza tukafanya nini kwa Rombo hapa. Sasa la mwisho tunataka kuona namna ya kujenga jukwaa la biashara Rombo, na pengine kufungua matawi sehemu mbalimbali, kuunganisha nguvu za wafanyabiashara wetu kwa ajili ya wao waendelee wapate kipato kikubwa zaidi. Lakini pili, kwa muungano huo tuwatumie kuja kuwekeza zaidi Rombo ili kuvutia na wawekezaji wengine, kuunda ajira hapa Rombo. Na tatu, tuwatumie vile vile kama fursa ya kusaidia vijana wapya wanaotaka kufanya biashara ambao hawana mjomba sijui Dodoma au mama mdogo Nairobi na kadhalika, wanataka kwenda kuuza mitumba, wanataka kufanya biashara yote, kwenda kuuza machungwa, popote pale watakwenda, jukwaa hili wasaidie vile vile waweze kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo ukiangalia jukwaa hili litakuwa na fursa kwanza kufanya wafanyabiashara wetu wafanikiwe zaidi. Pili, litakuwa chachu ya kuongeza uwekezaji, kuunda ajira Rombo. Tatu, litakuwa ni fursa ya kusaidia vijana wanaotaka kufanya biashara waweze kufanikiwa zaidi katika biashara Rombo. Haya yote yako kwenye ilani, tafsiri yetu tumeifanya katika wilaya ya Rombo, kwa sababu swala la kwa mfano swala la ushirika limesemwa vizuri sana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020. Swala la sekta binafsi ambao ndio tunalitumia hilo kama namna ya kuanzisha jukwaa la biashara lipo na lilielezwa vizuri sana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni vipaumbele vyetu ambavyo tunataka kufanya kazi hapa kwa kutegemea ilani ya chama, lakini kwa vipaumbele vya Rombo. Labda niseme huu mpaka ambao Rombo inapakana na Kenya ni fursa kwetu, sio changamoto. Ni fursa kubwa ya kibiashara. Na ndio maana utakuta kuna idadi kubwa sana wa Rombo wanafanya biashara Nairobi. Kuna soko ukienda kule karibu watu wote walioko kule ni wa Rombo na maeneo mengine Mombasa na kadhalika. Kwa sisi tunachukulia kama fursa. Serikali yetu imejitahidi sana kujenga mahusiano mazuri na nchi zetu zote ikiwa pamoja na Kenya. Na hilo linatusaidia sana na tunaamini kwamba tutaendelea kuwa na mahusiano mazuri kwa sababu tunataka fursa hii tuitumie kibiashara. Na nimekaa vile vile sio mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki tu, nilikuwa katibu mkuu anahusika na biashara na uwekezaji. Kwa hiyo nafahamu zile changamoto za biashara kati ya Kenya na Tanzania na namna ambavyo serikali ilisimama kidete kutatua ili Watanzania wapate fursa za kufanya biashara Kenya. Sasa zipo changamoto ambazo wenzetu wa Tanzania wanaofanya biashara Kenya wanazo. Nimewatumia salamu kwamba nitajitahidi baada ya kuapishwa nitatafuta fursa moja nitaenda kuzungumza nao, kuzungumza na kuzisikiliza na kuzibeba. Nafahamu changamoto nyingine wakati wanazipata wakati wa kuvuka mpaka. Si kubwa, sio kihivyo, lakini hazitakiwi ziwepo. Tunahitaji huu mahusiano ya nchi zetu hizi mbili yawezeshe watu wafanye biashara kama anavyosema Mheshimiwa Rais kwamba ni fursa kubwa kufanya biashara na kujiendeleza kiuchumi. Zipo changamoto nyingine ndogo ndogo, kwa mfano mifugo kuingia upande wa Tanzania kutoka Kenya katika eneo kama Kiwanda, upande wa Kirongo Samanga. Hilo Mheshimiwa DC wetu amejitahidi sana kufanya mazungumzo ya ujirani mwema na wenzetu wa Kenya ili kuhakikisha kwamba mifugo ikija huku isije, kwa sababu inakuja na kula mazao ya wananchi. Tatizo hilo lipo sehemu za Mforo huku, liko Kiwanda na kadhalika. Kwa hiyo swala mpaka linakuwa na changamoto kama hizo, lakini sisi tunaona ni fursa na kwa kweli tunafurahia sana kuwa mpakani hapa kwa sababu tunatumia kama fursa ya kiuchumi. Sasa Nitakapokamilisha taratibu zote za kuwa mbunge, nitasimamia hili, kulipigania, kuhakikisha kwamba tunaendelea kutumia mpaka huu kama fursa ya biashara, na bado hatujautumia vizuri. Tunahitaji kuwa na soko kubwa zaidi la kimataifa pale Holili, lalofanya kazi kubwa ya mambo chungu mzima. Tarakea inaweza ikawa vile vile ni kitivo kingine cha biashara kubwa, kwa sababu kuna njia kwenda Kenya. Watu wafanye shughuli za biashara zaidi tu ya kilimo na ufugaji, wafanye mambo ya biashara ya kimataifa. Bidhaa nyingi zinazotoka Tanzania kwenda Kenya ziingie Holili pale, halafu sasa zinunuliwe kuingia Kenya. Na pale ambapo tunaweza upande wa Tarakea pawe ni International Trade Hub. Tuwe na International Trade Hubs mbili hapa Rombo, Holili na Tarakea. Hii ni fursa kubwa sana, tutaisimamia na tutaipigania.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.